Habari, karibu katika Je Wajua, na niko hapa kwa ajili ya kukujuza vitu vingi zaidi kutoka hapa GNTV. Mimi naitwa Gideon Mtani DRMG White. Asante sana kwa kuwa karibu na mimi kupitia platform zangu zote za Facebook, Twitter, Instagram kwa jina moja tu la Gideon Mtani DRMG White. Leo na kujuza orodha ya makampuni bora 10 ya simu ambayo yamefanya vizuri kimauzo tangu mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 5 mwaka huu 2022. Na orodha hii ya makampuni haya yanatoka nchini Marekani, Korea Kusini, China pamoja na Japan. Na hizi ni simu janja ambazo zimenunulika ama zimeuzwa tangu mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 5 mwaka 2022. Namba 1 ni kampuni ya simu ya Samsung. Kampuni ya simu ya Samsung ni kampuni kubwa kutoka nchini Korea ambayo kwa mwaka huu wameongoza kwa kuuza simu nyingi duniani. Simu za Samsung zilizonunuliwa zimenunuliwa kwa asilimia 28.5 duniani kote. Kampuni la Samsung ndiyo watengenezaji wa simu za Galaxy zenye mfumo wa Android. Zipo simu za Galaxy za bei rahisi, simu ambazo zimeongoza kwa kununuliwa ni Samsung Galaxy A series, ambapo katika simu milioni 74.5 za Samsung, Samsung Galaxy A12 na Samsung Galaxy A32 ndizo ambazo zimeongoza kwa mauzo zaidi na kuifanya Samsung kuingiza mapato ya shilingi dola za Kimarekani bilioni 21. Namba 2 ni kampuni ya Apple. Ni kampuni ambayo imeshika nafasi ya pili kimauzo duniani kwa mwaka huu 2022. Kabla ya mwezi Machi, simu za iPhone ziliongoza kwa kununuliwa zaidi, kwani Apple ilikuwa ikiuza simu kwa hadi asilimia 29 mpaka mwezi Januari. Lakini baada ya Samsung kuja na makampuni mengi mapya, Apple ikawa inashika nafasi ya pili kwa mauzo ya asilimia 27.83. Simu za iPhone ambazo zimefanya Apple kushika nafasi ya pili ni toleo la iPhone 13, lakini kumbuka kampuni la Apple hutengeneza simu za daraja la juu peke yake. Hivyo iPhone inayo nafasi ya kurudi tena katika nafasi ya kwanza endapo kama kampuni la iPhone likizindua smartphone mpya, taifanya kampuni hiyo ya Apple kurudi tena katika nafasi ya kwanza. Kwa mwaka huu kampuni ya Apple kupitia simu zake za iPhone imeingizia mapato ya dola bilioni 97 kwa miezi minne ya mwaka huu wa 2022. Kampuni ya Apple masoko yake yako katika nchi ambazo zimeendelea. Namba 3 ni kampuni ya simu ya Xiaomi. Xiaomi ni kampuni ambayo iko nchini China na ni kampuni inayotengeneza simu za Xiaomi, Redmi pamoja na Poco. Hii ni kampuni ambayo imefanya vizuri kimauzo katika mwaka huu 2022, kwani hutengeneza simu za kiwango cha daraja la kati. Mwaka 2022 watengenezaji wa simu za Redmi wameshika soko la asilimia 12 kimauzo. Kwa kutazama, Xiaomi bado ina safari ndefu sana hadi kufikia kampuni ya Samsung pamoja na kampuni ya Apple. Kwa mwaka huu 2022 kampuni ya simu ya Xiaomi imezindua simu mpya ambayo huuzwa kwa gharama kubwa, ambayo ni aina ya simu ya Xiaomi 13. Lakini soko la simu za Xiaomi liko nchini China ambalo limetawaliwa na simu ya kampuni ya Huawei pamoja na Oppo, na huku kuifanya Xiaomi kushika nafasi ya 5 miongoni mwa makampuni ambayo yako nchini China.
Namba 4 ni kampuni ya simu ya Huawei. Kabla ya mwaka 2020, Huawei ilikuwa ikipita Apple kimauzo na hivyo kushika nafasi ya pili, na huku ikiwa inatawaliwa kwa kiasi kikubwa nchini China kwa mauzo ya zaidi ya asilimia 39. Aliyekuwa rais wa Marekani Donald Trump alishutumu Huawei kuhusu taarifa za watu. Basi Huawei ikasitishwa kutotumia huduma za Google pamoja na Android. Baada ya hapo Huawei ikaporomoka sana katika soko lake hadi kushika nafasi ya 4, na huku soko lake la Huawei kwa sasa ni asilimia 6. Namba 5 ni kampuni ya simu ya Oppo. Kampuni ya simu ya Oppo ambayo ni kampuni ya utengenezaji wa smartphone iliyo chini ya kampuni ya BBK Electronic. Katika robo muhula wa kwanza, Oppo imeuza nakala za simu milioni 30. Mauzo ya Oppo ni makubwa kwa sababu Oppo inatengeneza simu za madaraja ya kati pamoja na madaraja ya chini. Japokuwa Oppo wana simu za bei kubwa kama Oppo Find X, lakini bado soko lake liko chini kuliko simu za iPhone pamoja na Samsung. Soko la simu za Oppo liko sana nchini China kuliko nchi nyinginezo duniani. Namba 6 ni kampuni la Vivo. Vivo ni kampuni ambayo iko chini ya kampuni ya BBK Electronic ambayo iko nchini China. Pia inamiliki kampuni ya Vivo Communication Technology.com Limited. Kwenye soko la mauzo ya simu duniani, Vivo imeshika asilimia 4. Xiaomi inaizidi Vivo kwa zaidi ya mara 3, wakati Samsung na Apple ikizidi Vivo mara 7. Simu za Vivo hazijaenea sana katika nchi nyingi duniani, japo hutengeneza simu za madaraja yote. Kwa soko la Afrika, Vivo inazidiwa kimauzo na simu za Infinix na Tecno. Mojawapo ya simu ambazo zinafanya vizuri kutoka kampuni ya Vivo ni Vivo X70 Pro Plus ambayo ina kamera kali kuliko simu zote ambazo zimewahi kutengenezwa na kampuni ya Vivo. Namba 7 ni kampuni ya Realme. Realme ni kampuni iliyoshika nafasi ya 4 kimauzo ya asilimia 3. Realme ni kampuni ambayo ipo nchini China na ni kampuni iliyo chini ya Oppo. Mauzo ya Realme yapo mengi sana nchini China na India. Japo simu za Realme hazijasambaa sana katika nchi nyingi duniani kama simu za Redmi ambazo ziko katika maeneo mengi duniani. Baadhi ya simu za Redmi ni Redmi 956 na Redmi C21. Redmi hutengeneza sana simu za madaraja ya chini na madaraja ya kati. Namba 8 ni kampuni ya simu ya Motorola Mobitel. Kampuni ya simu ya Motorola ambayo ni kampuni kutoka nchini Marekani ambayo kwa sasa ipo chini ya Lenovo. Motorola ni kampuni inayotengeneza simu nyingi. Kwa mwaka huu wa 2022, Motorola imezindua karibu matoleo 4 ya simu mpya. Lakini Motorola ukubwa wake sio kama zamani, kwani kwa sasa Motorola kimauzo inashika asilimia 2.4 duniani. Baadhi ya simu za Motorola ambazo zinafanya vizuri ni Motorola G62 na Motorola G56. Makampuni ya Motorola hayana tofauti na kampuni ya Apple, kwani hutengeneza simu za daraja la juu peke yake. Namba 9 ni kampuni ya LG. Kampuni ya LG imekuwa ikifahamika sana katika utengenezaji wa TV pamoja na vitu vya majumbani kama vile fridge, lakini ziko smartphone nyingi zilizotengenezwa na kampuni la LG. Kwa bahati mbaya, kampuni ya LG imeshindwa kuendelea na ushindani wa makampuni ya simu kwa sasa, na hivyo husitisha shughuli ya utengenezaji wa simu. Pamoja na hayo, kampuni ya LG Imeshika nafasi ya 6 na kuacha simu kama Nokia pamoja na Sony kimauzo. Na kampuni hii ni kampuni ya Kikorea, bado inashika soko lake kwa 1%. Namba 10, makampuni mengi hayajaingia katika listi hii ya makampuni 10 bora utengenezaji wa simu na ambayo yanaongoza kimauzo duniani, kwa sababu mengi yako chini ya 1%. Na baadhi ya makampuni hayo ni kampuni ya Sony, Infinix, Tecno pamoja na Itel ambayo yamejikuta katika baadhi ya nchi za Afrika na Asia ndiyo masoko yake yalipo, na hivyo kushindwa kuingia katika listi ya makampuni bora mazuri kimauzo kwa mwaka huu 2022 kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 5. Hiyo ni listi ya makampuni bora 10 yaliyoongoza kimauzo kwa mwaka huu 2022 kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa 5, na leo nimekuletea kupitia Je Wajua kutoka hapa GNTV. Mimi naitwa Gideon Mtani DRMG White. Endelea kuwa pamoja nami kupitia platform zangu zote za Facebook, Twitter, Instagram kwa jina moja tu la Gideon Mtani DRMG White. Kufikia hapa mimi sina la ziada, nikukumbushe tu usisite kubonyeza kitufe cha alama nyekundu kilichoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification pindi utakapoweka tu makala, habari na vipindi mbalimbali katika channel yetu ya GNTV Tanzania, uwe wa kwanza kuzipata. Lakini pia usisite kuwa pamoja na mimi kupitia platform zangu zote hizo. Kufikia hapa niseme asante, kwa heri.